Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid yuko nchini Ujerumani kwa ziara ya siku moja yenye dhima ya kuyashawishi mataifa ya magharibi kuachana na mipango ya kufufua mkataba nyuklia na Iran. Kabla ya kuwasili Ujerumani, Lapid aliliambia baraza lake la mawaziri kuwa Israel inachukua hatua za kidiplomasia zenye kuonesha mafanikio katika lengo lake la kuzuia kufufuliwa kwa mkataba huo. Akiwa mjini Berlin, Lapid amepangiwa kukutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock na Rais Frank Walter Steinmeier, na atarejea Israel leo leo. Israel imekuwa mpinzani mkubwa kufufuliwa kwa mkataba huo mwaka 2015 ambao umeparanganyika tangu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipochukua uamuzi wa upande mmoja wa kuiondoa nchi yake kwenye mkataba huo. Hata hivyo, baada ya mazungumzo ya miezi kadhaa kulikuwa na matumaini ya kufufuliwa tena mkataba huo, lakini mataifa magharibi yanailaumu Iran kwamba inajivutavuta kufanikisha hilo.